Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana. Bibi, tumefurahia sana kutualika katika kukarimu katika nyumba yako, na tumefika hapa, umetukaribisha vizuri, asante sana. Sisi ni vijana wa Adventista wa Sabato wa Kristo ambao tuko hapa na tuna mikutano ya Injili. Tumekuja tunatamani kujua mambo machache kuhusu ushirikina. Tujadiliane na watu tuone namna gani ushirikina umekuwa na madhara, ushirikina umekuwa na faida gani, ushirikina umekuwa na matatizo gani katika jamii. Labda wewe unaelewa nini kuhusu ushirikina?
Kwa kweli ninavyoelewa, ushirikina ni jambo baya ambalo halina faida hata kidogo, kwa sababu sana sana ni mtu akishiriki kitu hicho anahangaika pasipokuwa na faida. Pengine atapangia kumtesa mtu au kumuondoa duniani, lakini yeye hana faida yoyote. Kwa hiyo ushirikina hauna maana hata kidogo.
Sawa sawa. Kwa katika mazingira yako wewe unahisi ushirikina upo?
Mimi sijabaini binafsi kwa macho yangu kuona kwamba kuna ushirikina, lakini habari nyingi zinazungumzwa katika kijiji hiki kuhusu ushirikina, lakini sijabaini kwa macho yangu.
Sawa sawa. Na pengine umewahi kusikia watu wanasema fulani alishawahi kufanyiwa ushirikina na namna moja ama nyingine.
Yaani nimewahi kusikia mara nyingi, yule amekufa ameuawa na fulani, yule unayemuona ni mshirikina sana, lakini sijawahi kugundua kwa akili yangu.
Na unawaambia nini watu ambao wanajihusisha pengine na ushirikina? Maana pengine katika jamii, au nikuulize, katika jamii yako wapo watu ambao wakiumwa hawaendi hospitali, unawasikia wakiumwa hawaendi hospitali, wanakwenda kwa washirikina, kwa waganga wa kienyeji, kwa wachawi badala ya kwenda hospitali.
Watu wa namna hiyo wapo, hata katika familia yangu huwa nawaona. Akiugua mtu mara moja anamkimbiza kwa waganga wa kienyeji. Sasa matokeo yake kwa kweli, mara nyingi naona huwa wanahangaika, wanaenda kule bila mafanikio, wanarudi tena hospitali. Kwa hiyo huwa najua, najifunza kwamba ushirikina hauna maana.
Na wanaokwenda pia kutafuta utajiri, kutafuta mali, pia umewahi kusikia?
Hayo maneno huwa nayasikia na bado naendelea kuyasikia, lakini sijawahi kuthibitisha.
Sawa sawa. Sasa unawashauri nini majirani zako, watu wanaokutazama kuhusu swala la ushirikina?
Kwa kweli mimi mwenyewe nimeokoka, nampenda sana Mungu, hivyo namwabudu Yesu, naamini kwamba yupo Yesu na yupo Mungu anayetulinda. Kwa hiyo naishi kwa uwezo wa Mungu. Walio wengi nikikutana nao na washauri waokoke, waache dhana hizo zote za ushirikina, hazina faida. Siku zote huwa nashuhudia neno la Mungu napokutana nao.
Amina sana. Basi Mungu akubariki sana na aendelee kukupa moyo wa kupenda kumtegemea Yesu. Maana siku zote Mungu ndiye mkombozi wetu, ndiye kiongozi wetu katika maisha. Ukiendelea kumtumaini yeye, hata hawa wachawi tunaamini kabisa hawataweza. Ama wewe umeshawahi kurogwa?
Katikati ya maisha yangu sijawahi kurogwa kama kurogwa, isipokuwa ndani ya wokovu huu. Kuna siku nilikumbwa na jaribu, niliugua ghafla, nikaumwa sana, niliugua muda wa masaa 8, lakini Mungu wangu aliniponya. Niliumwa kiasi kwamba hata uwezekano wa kumwomba Mungu haukuwepo, lakini maombi yanayoomba kila siku inakuwa kama akiba. Kwa hiyo Mungu alinisaidia nikapona siku hiyo baada ya masaa 8.
Mungu ni mkubwa sana na alikutendea miujiza.
Amina. Mungu alinisaidia sana kwa siku hiyo, na ndipo nang'ang'ania katika wokovu. Simwachi huyu Mungu naye mwabudu.
Basi mama, Mungu akubariki sana, lakini pia nikuambie kitu kimoja. Endelea kumtegemea Mungu katika maisha yako, endelea kumpenda Mungu na Mungu akubariki sana. Mimi nimekwambia ninaitwa Musa Joel Mabula. Wewe mwenzangu sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Anita Konyani.
Anita Ngonyani. Amina sana, barikiwa sana.
Amina.
Shukrani sana mama, na Mungu akubariki sana kwa ushirikiano ambao umetupatia katika mjadala huu wa siku ya leo.
Haya.
Ndugu mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Suluti TV, habari gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unanitazama, anaitwa Musa Joel Mabula na tuko hapa kumalizia kipengele chetu kidogo sana cha juu ya mjadala ambao tulikuwa tukifanya katika mitaa ya kijiji cha Suluti juu ya mada ya ushirikina. Watu wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ya ushirikina na watu wametoa maoni yao juu ya ushirikina na watu wametoa na kuzungumza faida na hasara pengine ambazo wanaziona zipo katika ushirikina. Lakini lipo jambo moja la msingi na kubwa sana ambalo tunaweza tukalizungumza na kulitazama katika maandiko matakatifu. Biblia inazungumza nini kuhusu jambo linaloitwa ushirikina? Labda nikwambie kitu kimoja, hakuna mtu ambaye anapata faida kabisa katika kumtumainia mwanadamu.
Hakuna faida kabisa katika kutumainia uchawi. Hakuna faida kabisa katika kutumainia waganga wa kienyeji, maana hakika wale wanamtumainia shetani. Hata hivyo, ndugu mpendwa mtazamaji, kama ulivyokwisha kuwasikia ambao wamekwisha kuzungumza nyuma katika video yetu, ni kwa hakika hakuna faida yoyote katika kumtegemea mwanadamu. Ni kama Biblia inavyozungumza katika kitabu kile cha Yeremia 17 mstari wa 5, na Biblia inasema hivi katika Yeremia 17 mstari ule wa 5, maandiko matakatifu yanasema, Yeremia 17 mstari wa 5, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maandiko ya matakatifu yanasema, Bwana asema hivi, hakuna faida yoyote katika kumtegemea mwanadamu. Na juu ya yote, mtu anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Mtu anayemfanya mchawi kuwa mtu wake wa kumsaidia, kwa hakika mtu huyu amelaaniwa. Mtu anayemfanya mganga kuwa mtu wake wa kumsaidia, mtu huyu amelaaniwa. Na ndio maana hata wagonjwa wanaokwenda kwa waganga na wachawi waga hawaponi, wanaishia kufa, kwa sababu waliamua kumtegemea shetani badala ya kumtegemea Mungu. Nikualike leo uweze kumtegemea Mungu katika maisha yako badala ya kumtegemea mchawi na mwanadamu.
Habari ndugu mtazamaji, hapa ni kijijini Suluti. Tunakualika katika huduma za afya ambazo zitatolewa katika viwanja vya mtendaji wa kijiji hiki cha Suluti. Na hivyo wewe mkazi wa Suluti na vitongoji vyake vyote, tunakualika katika huduma zetu nzuri ambazo madaktari kutoka Dar es Salaam watakutibu katika magonjwa ambayo unasumbuliwa nayo. Tutasikiliza wagonjwa wote, na kwa namna ya pekee sana Mungu wetu wa mbinguni tunayeamini kupitia madaktari wetu ambao tumekuja nao watakusikiliza na Bwana atakutibu magonjwa yako yote. Tutakuwa na vipimo vya UTI mkojo, tutakuwa na vipimo vya sukari, kisukari, tutakuwa na vipimo vya malaria, tutakuwa na vipimo vya aina mbalimbali ambavyo kesho siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 katika viwanja vya mtendaji wa Suluti tutakuwa tunakwenda kuwahudumia watoto wa Mungu ambao Bwana amewaita kuwa na afya bora katika kijiji hiki cha Suluti. Na hivyo wewe ndugu mtazamaji, katika kijiji hiki cha Suluti, njoo wewe mdogo, wewe kaka, wewe mzee, wewe bibi, tutakuhudumia na Bwana atakubariki sana. Barikiwa, karibu sana.